Karibu sana katika Fumbuka Business Academy. Hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa research, lakini pia tunakupa knowledge, skill, techniques and we give you sophisticated methodology to run your business, to run your entrepreneurship, to run your institution, to run your entrepreneur, to run your maybe your academic institution. Listen to me. Kama wewe ni mjasiriamali au ni mkufunzi au mfanyabiashara, sisi sote au mwanasiasa, sisi sote ni wauzaji, na kanuni tunaweza kuzitumia ni zile zile. Kama kweli unataka kufanya vizuri kwenye hilo eneo, lazima kuna kanuni kama sita za jinsi ya kuwa professional seller, professional muuzaji ambaye ni professional, mwenye upeo wa juu, mwenye skill, knowledge and techniques za juu za kuweza kufanya kuweza kutimiza. Karne hii ya 21 ni karne ambayo nchi nyingi zinahamasisha kuwepo na viwanda ili kuweza kutengeneza uzalishaji mkubwa wa bidhaa. Sasa ili bidhaa ziweze kuzalishwa, wanaohitajika ni hawa watu wanaitwa sophisticated people, watu wenye knowledge, uzoefu, utundu na ujuzi wa kuuza zile bidhaa, kuweza kuzitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kuuza sio bidhaa peke yake. Unaweza ukauza maneno, unaweza ukauza pesa, unaweza ukauza of course appearance, physical appearance, ama unaweza ukauza coats, unaweza ukauza vitu vingi sana ambavyo unaweza ukauza. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mjasiriamali au ni mfanyabiashara, sisi sote ni wauzaji. Nakwenda kukutajia vitu kama vitu sita, yani kanuni sita, njia sita ambazo ukiweza kuzifanya unaonekana wewe ni kweli ni professional kwenye eneo la uuzaji kwenye kampuni yote. Inawezekana ufanye huko kwenye kampuni fulani au umejiajiri au umeajiriwa au wewe ni mwanasiasa au wewe ni mfanyabiashara au wewe unatamani kuingia kwenye eneo labda la ukufunzi. Na kwenda kufundisha kuhusu kanuni sita za jinsi ya kuweza kuwa muuzaji bora. Na kanuni namba moja ya jinsi ya kuweza kuwa muuzaji bora inaitwa the power au the power of prospecting. The power of prospecting, uwezo wa kuweza ku connect, kuanzisha mazungumzo na mtu ile mara ya kwanza, inaitwa power of prospecting. Mbili, approach and contact. Approach, jinsi ya kumwingia mtu, lakini pia jinsi ya kuweza kupata mawasiliano ya yule mtu. Namba tatu ndiyo inaitwa presentation, how you can present your business, your company, your product, how you can present your institution, how you can present your of course maybe how you can present maybe yourself to the people, to adventure, yani how you can present to somebody, how you can present. There are some skill and techniques and knowledge how to do the presentation, but you have to be passed into the three rules of presentation. Yani lazima wewe umeshaanza na prospecting, ukafanya kwenye approach and the contacts, ndio namba tatu unaingia kwenye kunaitwa presentation. Baada ya presentation, umepresent ile idea yako kwa yule mtu, labda bidhaa yako kwa mtu fulani, na ameielewa au hajaielewa. Kinachofuata umeshachukua contact, lakini pia umeshamaliza kuchukua hizo contact. Kinachofuata namba nne kinaitwa follow up, yani follow up. Namba nne unaweza kuona kwamba ni follow up, lazima uweze kufanya follow up kwa sababu kila unapoongelea kuhusu mauzo, uuzaji, kila unapoongelea kuhusu sales, unaongelea kuhusu discipline and detail, yani discipline and detail, nidhamu, lakini pia kuwa na detail. Kama detail maana yake ni zile detail ni kama maelezo ya yale mlichokiongea, mlichoafikiana ama mlipofikia na mlipokubaliana. Detail, discipline and detail, hivi ni viini vya jinsi ya kuweza kuuza au you want to be a best communicator, lazima you must need to have the two things, detail and discipline. Tano ni referral, reference. Referral, you can refer me to somebody else who you know, lakini pia you can refer someone on the next, maybe naweza kukurefer, yani referral ni kuweza kurefer mtu. Mfano, umenielezea kuhusu product fulani au umemwelezea mtu kuhusu product fulani, unaweza ukamwomba aweze kukurefer kukuunganisha na watu wengine tofauti na yeye. Inawezekana yeye hapendi ile product au inawezekana yeye hajaridhika na ile wazo lako, anaweza kukurefer kwa watu wengine. So referral, That's the number five. Hata kama ni mwanamke, hata kwenye mahusiano, umemprospect mara ya kwanza, Rabi ukamapproach na akakupa namba za simu, mawasiliano, maana ukachukua contact. Namba nne, ukampa presentation, who are you, what's your company, how are you doing in your company, what's the best product, why he should choose you, ukampa presentation, baadaye ukafanya follow up. Namba sita ni lazima ukumbuke hiki kitu kinaitwa maintaining customer relationship. Don't you ever, watu wengi wanapoteza sana pesa nyingi kwenye mauzo kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza, akishafanya presentation anasahau kufanya follow up. Akifanya follow up mara ngapi? Mara tatu, anasahau ku maintain ile relationship, jinsi tulivyokuwa tunaongea vizuri, story nzuri nzuri na nini. Hapa kuna kwenye presentation tulishare na kitu fulani ukawa interested, then wakati niko nafanya follow up lazima naweza kukumbusha kidogo, hey, sasa vipi bana kuhusu hapa pengine tuliongelea kuhusu mchezo wa mpira ama kitu fulani. Wakati tunaanza kukutana mara ya kwanza, kikawaida lazima pia uweze kukutana kwamba the relationship was created because of the match. Labda kwa sababu ya match, labda football match or maybe any games, labda mlikutanisha na game, labda gambling ama you met in a casino. So you have to remember the first conversation should start with maintaining the relationship. You have to start on the kick point, best point that we are all seeming to be impressed on that area, on that, with that game, or maybe with that football match, or with that maybe festival or whatever, or the beer or whatever that you made that make you get together. Kwa lazima uweze kukutana kwamba kuna maintaining customer relationship. Sasa basi, hizo ni vitu sita ambavyo naenda kuvielezea hapa. It's not about like how I explain today, but let me give you the credentials. Kuna watu wa aina tatu ambao utakutana nao kwenye kuprospect, kwenye kuanzisha mazungumzo ya jinsi ya kuweza kuwakilisha bidhaa zako. There are three people you are going to meet. The first, people you know, wale watu ambao unaowajua. Of course hilo inawezekana ikawa ni kuna wengine ni wazuri sana kuelezea vitu kwa watu wanaowajua. That's maybe your best market or that's the one market. Lakini there's number two is people you don't know, watu usiowajua kabisa. Kuna mtu mwingine kwamba hilo ndio soko lake zuri, ana uwezo mzuri wa kujielezea kwa watu wasiomjua, kwa sababu maybe they don't know about the reputation, his or her own reputation background. Labda you have been in this and this and this, maybe they should be, if they get to hear you coming on with a deal, maybe they will be annoyed, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo ushawahi kuwaelezea ambavyo ilikuwa it was hurting. Kwa hiyo kuna watu wengine wazuri sana kujielezea vizuri kwa watu ambao hawawajui. Yaani mimi ni mzuri kujielezea kwa mtu ambaye nisiyemjua. Kwa hiyo kuna masoko kama ya aina tatu. Namba moja, people you know. Namba mbili, people you don't know. Namba tatu, njia ya kuingia kwenye soko jingine. Yaani kunawezekana siwezi kujua wewe masoko yako unayotumia, lakini sana sana wengi kwenye uuzaji tunatumia hizi njia. Sasa hizi ndizo sasa njia ambazo zingine zinaweza kukusaidia kuweza kufanya vizuri biashara yako. Namba moja, of course, ni social media. Inawezekana wewe ni mzuri sana ni social media, labda expert huko kwenye YouTube, LinkedIn, Twitter, Instagram, Facebook, whatever. Hizi ni moja kati ya sehemu ambazo ni rahisi sana kwa wewe kuweza kupata watu. Lakini cha pili, networking events. Networking events. Networking events, hii ni sehemu ambayo unakuta labda kuna inawakusanyisha watu wengi, si nani, labda ni mchezo wa mpira au labda ni matukio aina mbalimbali, labda ni kasino, labda ni kwenye michezo kama hivyo, labda ni kwenye games mbalimbali, unaenda kucheza game, ama ni swimming pool, ama labda ni sehemu ya mazoezi gym, or maybe you go somewhere, you go meet the people. That's the networking event. That's the second way to get into the market. Hii ni sehemu, hii ni ya pili. Namba tatu kuna cold market prospecting, yani wale watu wa kawaida ambao wanakuta mnashambuliana kidogo kidogo fulani hivi, mnaanza story na nini, mnaanzia labda sehemu fulani na nini, baadaye unakuja unafanya presentation yako. Inawezekana akawa ni mtu ambaye mnakutana labda kwenye usafiri, kwenye gari, kwenye ndege au mmekutana airport, na wakati mko mnasubiria ndege, mtu anaweza ukamuingizia. That's cold market. Hilo ni soko ambalo lenyewe unaliataki kidogo kidogo, unatengeneza urafiki. Pengine inawezekana ni sehemu fulani ambayo mnakutana kwa ajili ya mmekutanisha na kitu fulani au labda tukio fulani, inakuwa ni cha kwanza kuweza kujua. Lakini pia mara nyingi sana cold market huwa inaweza ikatokea kwa watu, inakuwa ina Tegemeana sana na watu ambao unaojuana, watu ambao watu wako wanajuana nao. Maana yake inawezekana ni girlfriend wako ama boyfriend wako ama mume wako au mke wako ama labda rafiki yako au ndugu yako yoyote yule ambaye kuna watu wanaojuana nao. That's your cold market. You can use them to get those people. That's your cold market. Lakini pili, namba tatu tunasema friendship farming. Friendship farming, kuweza kuwinda au kutafuta marafiki wapya. Unajua ile friendship farming, I have to be in Bujumbura with a friend of mine called Judicate. He was a very good at friendship farming. Alikuwa anapenda kwenda kwenye mchezo wa mpira, kucheza mpira pa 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 nini, afu baadaye ukicheza naye mpira vizuri, anakutengeneza unakuwa rafiki, baadaye anakuja kukuprospect, anakuingiza kwenye biashara yake. He was in the network marketing business. He was a very good guy at friendship farming. Friendship farming inaweza ikawa labda you meet somewhere, you get one beer, two beer, whatever, you get coffee or whatever. Mnaenda labda cafeteria, mnaenda restaurant, mmekunywa vitu fulani, au kila mara ni watu ambao unakutana nao, labda pengine unakutana na watu fulani kwenye mchezo ya mipira, mpira wanacheza, timu fulani wanacheza Simba, wanacheza si Yanga, wanacheza si labda si wapi wapi, wanacheza timu si Harambee Stars inacheza na Taifa Stars na nini na nini. Mnapokuwa mmekutana pale, of course hivyo cha kuwakutanisha kimekuwa ni mpira, lakini kwa sababu mmekutana leo, labda mkachangia bia, kesho mkutana mkanywa labda kinywaji cha pamoja, kesho kutwa mkaendelea kukutana, baadaye kesho kutwa mmeshaanza kujuana. So that's a friendship farming. For friendship farming is like turning an adventure into friendship. Yaani mtu ambaye unamtafuta mtu ambaye humjui, ulikuwa humjui, unamleta na kuwa rafiki, alafu baadaye unakuja unafanya naye biashara. You sell the product to him or you sell yourself to him so he get to know you, he can buy your product. Lakini namba tano inaitwa people that your people know. Wale watu sasa ambao wanaletwa na watu wengine wajua, okay, I know John, okay, namjua labda Peter, sawa, lakini Peter pia anajua na mtu fulani, labda leo tumekwenda kukutana na Peter, lakini Peter kaja na mtu fulani. That's also it can be one market, kwa sababu it's very good to explain something to the people who don't know you deeply kuliko kumuelezea mtu ambaye anakujua sana, kwa sababu inakuwa na changamoto moja. Wakati unamuelezea mtu anakujua sana, anakufikiria vitu vingi. Huyu si ndio Magola, huyu si ndio alikuwa mkorofi shuleni, huyu alikuwa si hivi na hivyo. Kuna watu wengine ambao tunamuelezea kitu fulani, you want to sell the product, unataka kuelezea labda kuhusu kampuni yako au biashara yako, au you want to sell your words, maybe you are a politician. Utakapokuja in front of him or her, he will start judging according to your reputation. How did she know you before? How did you meet before? What did you do with him or her before? So hiyo inakuwaga pia na changamoto fulani. Ndio maana saa zingine tunasema hii turning an adventure into friends ni moja kati ya biashara sehemu nzuri sana kuweza kufanya sales ya kwenye uuzaji. Sita nimesema ni center of influence. Maybe you unamjua Magola, lakini Magola kwenye eneo lake labda au anajulikana watu wengi na watu wanamwamini, wanamheshimu, wanampenda, wanamkubali. Kwa hiyo unamtengeneza Magola au labda Magola na Magola mwingine, kuna mtu mwingine na mtu mwingine ambaye hapa kuna watu wengine. Kwa hiyo unatafuta kama ni watu ambao most influential, labda watu 10 au watu watano kwenye eneo unalokaa, unajaribu kuwaomba muda wa kuweza kukutana, unaelezea kuhusu bidhaa yako au unaelezea kuhusu kile kitu unachotaka kukielezea. Pengine usihofu sana. Kitu ambacho ni cha muhimu cha kuweza kufanya ukitaka kumapproach mtu, especially hao wakubwa, muombe kwenda kunywa naye chai, kushare chai sehemu fulani, muombe kwenda kula naye, labda kupata naye chakula cha mchana. Of course there have to be some pain. Kumbuka the scenario is short term pain for a long term gaining. Yani you have to undergo some pain. Lazima kidogo, kuna muda ukitaka kuuza vitu vikubwa lazima wafuate watu wakubwa ambao kumbuka tu ni lazima kununua muda wao, lazima uweze kununua. Utahitaji kuwanunulia labda chakula, kahawa au labda chai ama kitu chochote ama labda vinywaji fulani fulani kuweza kuwafuata kwenye maeneo yao. So you have to be very flexible to pay, to undergo, to observe the short term pain for the long term gain. Kwa hiyo have the most influential people in your community and ask them, maybe ask them, tell them about your product. If possible, ask them for referral. They can refer to somebody. They know someone. They know someone. So if you are referred with somebody who is very genuine, very good person, or maybe very most influential person in your area, so you can refer to so many people, and it's very easy for those people to understand and to go and listen and follow your idea because they like the guy. So you penetrate through him, you use him just like a ladder to climb your way on sales.
Hii ni sehemu moja ambayo ni nzuri sana na ni ya muhimu sana kuweza kuielewa, especially kwa watu ambao mnapenda kuingia kwenye mauzo. Nimekwambia kitu kimoja kwamba kile unapoongelea kuhusu sales unaongelea kuhusu discipline na unaongelea kuhusu detail. Discipline and detail, hivi ni vitu ambavyo ni lazima uweze kuviandaa, uweze kuvipitia. Lazima uweze kuwa vizuri sana. Kama unataka kuwa mzuri kwenye mauzo, lazima uwe na discipline, lakini lazima uwe na detail. Yani you have the detail, you have the discipline, you know how to approach somebody, you know how to go through the given time. Maybe you have a timetable to meet somebody. So you so deep, you very good in discipline. You go on time, go meet him, and you have your diary and notebook, you take notes. Unajua kile mlichokiongelea, unajua kile mlichokubaliana. So you have the discipline and you have the detail, you can know how to start on the next time. Approaching and contact. Unapokwenda kumapproach mtu, lazima you need to have a diary, you need to have a notebook with the pen, very good pen and very good notebook with a good looking. You look good, you wear good, you look smart, lakini pia you have the two scenario on your mindset. You have discipline and you have detail. You are able to take detail. Lazima uende na hizo notebook na uende umeonekana vizuri, lakini lazima uwe na hivyo vitu viwili kichwani mwako kwamba namba moja lazima uwe na nidhamu, lakini namba mbili lazima uwe na uweze kuchukua ku take note, kuchukua notes za yale vitu unavyozungumzia. So hiyo ndo kitu cha muhimu cha contact. Unapomaliza kumapproach yule mtu, lakini lazima pia utachukua maelezo ya kuhusu yale mnayozungumza, lakini if possible you take even their phone number to make sure you can go to the next step with them, kwa sababu sales sometimes it's not just a daytime negotiation and a daytime deal. It's a progressive. Unapoongea kuhusu sales, you are talking about the progressive situation that you have to be doing and doing. I may not say to you today, but I can say to you tomorrow and day after tomorrow and day after maybe whatever, day after this week, day after this month. If I'm so deep sprinting, I have discipline, I have detail, I can know how to follow you. It may be not today, but I can sell to you my product in tomorrow. Hicho ni kitu namba mbili. Namba tatu ni presentation, kama nilivyokuambia mwanzoni hapo. Presentation, kumbuka kuna siri mbili za kuweza kufanya presentation. Namba moja, hakikisha hautoi historia ndefu kuhusu kampuni yako. Oh, kampuni yetu unajua kampuni yetu ilizaliwa si mwaka gani, si nani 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 alipozaliwa, si alipofanya nini, kafa akaenda kabisa. No, kwenye presentation lazima uwe very very serious when it comes to detail. You have the discipline and detail. Remember, moja, mbili, tatu mpaka sita lazima uweze kucheza na discipline and detail. Kwenye presentation hakikisha unaipeleka. Ukiipeleka presentation yako dakika 30, wrong timing kubwa sana, haifai. Ukipeleka presentation yako dakika 3, dakika 4 pia ni mbaya sana, haifai kwa sababu utakuwa utabrag sana, mtu atakuona kama vile unaogopa au hauko serious. Presentation nzuri lazima iweze kuanzia dakika 7 mpaka dakika 10, ikibidi mpaka dakika 15. Na within the presentation, ukiwa unatoa presentation, kuna vitu vitatu muhimu. Cha kwanza, baada ya wakati uko unafanya presentation, hakikisha unafanya a conversation presentation. Unamuelezea yule mtu, lakini pia unatoa nafasi ya yule mtu akuuliza maswali. Okay, vipi kuhusu ABCD? Unakwenda ABCD. Vipi kuhusu XYZ? Inakwenda Z, Z whatever whatever. Inakwenda vipi kuhusu moja mbili tatu. Ukifanya presentation yenye mfumo wa mazungumzo, inakuwa ni virahisi sana clients kuweza kukuelewa na kufuata na kufanya kile unachoweza kufanya naye, hata kama inawezekana asijoin biashara yako au asinunue product yako, lakini atakupenda, atakuelewa, ataweza kukubali sana kucheza na wewe. Lakini namba tatu, wakati unafanya presentation, ruhusu maswali. Hakikisha unauliza maswali mepesi na hakikisha unaruhusu maswali, yule mtu aweze kuuliza swali au uweze wewe kumuuliza maswali, maswali ambayo ni ya kawaida. Maswali yanakusaidia kuweza kumeasure if this guy is understanding me or he's not understanding me. Does my presentation touch him or her or it doesn't touch him? So you can know how to change when you be within the time, you can know how to change quickly. Remember, lazima uwe mjanja wa kuweza kubadilika mapema mapema kadri mambo yanavyozidi kubadilika wakati unafanya presentation. Don't talk too much and don't talk too slow. Itamaliza mudi ya yule mtu. Hakikisha una sauti ya kati ambayo inaweza kumfanya mtu, lakini pia sauti ya kati, sauti ambayo it's like a historical voice, yani sauti kama unampa mtu story ya kumhadisia kitu kizuri ambacho ni kitamu kinamfanya mtu aendelee kupenda kusikiliza. Evaluate yourself, you evaluate the presentation.
According to what I have presented, if this was to be me, should I join this company? Should I buy this product? Oh no. If I should buy this product, why? What was so special in the presentation? If I could not buy this product, what was so disappointing? I mean, what was so bad in the presentation? What was so bad that make me hate, or make me be scared, or make me be not so good, feel not be uncomfortable during the presentation? Kama mtu hawezi kununua bidhaa yako, ya lazima uweze kujiuliza kwamba kama ningekuwa mimi, je, ningejiunga na hii kampuni au ningefanya hii biashara? Na kama singefanya hii biashara, je, ni kwa nini? Kwa sababu kumbuka, mtu unayemuelezea hana tofauti na wewe. Unajua tofauti mimi na wewe, tofauti ya mimi na wewe ni unene, ni nyama tu zinazoongezeka, lakini skeleton zinafanana, mikono zinafanana, miguu si na nini na nini, mara nyingi vinafanana, isipokuwa tofauti ni skeleton tu, akili zinafanana. Kumbuka kila mtu anaye present hata kama ni mimi nakuja kupresent kwangu, lazima kawaida yoyote nitaanza kujiuliza, kwa nini nijiunge na hii kampuni? Kwa nini nifanye na hii kampuni? Kwa nini ninunue hii bidhaa? Kwa nini nifanye kampuni na hiyo? Kwa nini nichague mtu fulani? Why should I choose him? There should be some why, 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 why. Kwa hiyo kabla yeye hajaanza kujiuliza hayo maswali, lazima wewe uwe unajiuliza wakati unamaliza presentation yako kwamba okay, if this was me. Ukiona kabisa kwamba huyu mtu asingeweza kuuliza, you can find out some option kwamba okay, maybe labda nijaribu kuchange, I should change like this way, labda ni change haraka haraka niweze kuibadilisha presentation yangu, kwa sababu namuona sana sana yuko impressed kwenye mambo ya safari, kwenye mambo ya vitu fulani, labda bonus, mambo ya nini, labda mambo ya promotion ambazo tunazifanya. So learn during the presentation, you have to be very logical during the presentation, you have to be very serious, kwa sababu watu wengi wanaanzia kukimbilia kwenye kwenda kufanya presentation, wanasahau vitu vya muhimu: approaching, taking contact, approaching the contact, prospecting, na wanasahau hivyo vitu ambavyo vya muhimu sana, lakini anakimbilia kwenye presentation kwenye namba 3, wrong timing, kwa sababu lazima iwepo flow ambayo inamfanya yule mtu aendelee kukufuata na kufuata. That was the presentation. Namba 4 ni follow up, yani hakiki ufuatiliaji. Listen to me. 92% ya watu hawatengenezi pesa kwenye sales kwa sababu ya hiki kitu namba 4 ambacho ni follow up. Yaani umefanya presentation, umeprospect mtu, ukamapproach, ukachukua contact, lakini baadaye pia ukaingia kwenye mkama umeshapeana, labda umeshachukua contact zake, umeshafanya presentation yako, unasahau kuhusu follow up. Yaani kumbuka nimekupa siri moja, yaani siri ya mauzo, siri ya sales, the sales secret, sales scenario is discipline. Discipline, key to sales is discipline and detail. Discipline and detail. Those are the keys for sales. Kwa hakikisha watu wengi wanashindwa kutengeneza pesa kwenye sales. Most people don't make money in the sales because they don't know, they are not serious when it comes to discipline and when it comes to detail. They don't take detail. They don't have the detail. You talk to me today, I maybe like you approach me today. I give you an appointment for the next, maybe if you next time, then you forget to come to call to me, or you forget to contact me again to let me know maybe if you are, yani unasahau, unanicontact mimi, nakubali, nakwambia, lakini sasa hivi I'm kind of busy, maybe let's talk in the next week. You are not so disciplined, you didn't take a detail, you don't have the detail, huwezi kukumbuka. Utashangaa mimi nikwambia tukutane Ijumaa au unanipigia Jumatano au unanipigia siku ya Jumapili au Jumamosi. Wrong timing. Detail, make sure discipline and detail. Hiki ndo kitu pekee ambacho kinawafanya watu wengi washindwe kutengeneza pesa kwenye network, kwenye biashara ya uuzaji. Biashara ya uuzaji. Hicho ni kitu namba 4. Nimesema kwenye follow up, lazima hakikisha unamfuatia yule mtu. Halo, Magola, uliniambia kwamba niweze kukupigia siku ya Jumanne, naona leo ndio Jumanne. Vipi muda? Ulisema kwamba muda tutakutana muda fulani. Vipi, bado uko tayari kwenye ule muda ama ungependa kukutana muda wa mchana kidogo, au maoni yako ni vipi? Atakwambia, yani mpe muda wa kumfanya yule mtu awe rafiki, lakini pia mpe muda wa yeye kuweza kupanga, aone kwamba hiki kitu ni cha kawaida, this is casual, this is a friendship, this is no, this is of course this is a relationship. Kwa lazima uweze kumsaidia huyo mtu, uweze kumtengeneza follow up, make sure follow, you do follow up, discipline and detail, follow up, you follow him. Anakwambia next year, sawa, follow him. Lakini wakati uko una follow, unafanya follow up, Lazima uweze kujua kwamba okay, tuliongea naye siku fulani, tulikubaliana siku fulani, so you have discipline and you have detail. Hicho ni kitu namba 4. Yaani unajua unaweza kani approach mimi, hii namba 5 referral. Hii namba 5, unaweza kani approach mimi kuhusu kufanya nawe biashara fulani au kuhusu kununua product yako leo nisipende au labda pengine nisiweze kuipenda. Lazima uweze kuwa na jicho la pili kwamba okay, who else do you know? Naweza nikakurefer kwa mtu mwingine endapo kama utafanya presentation yako vizuri kwangu nikaipenda au nikaelezea product yako au kaelezea kampuni yako au kaelezea biashara yako vizuri nikazipenda, naweza nikakurefer kwa mtu mwingine. Peter, I'm sorry, this is Paul Magola. I may not join your company. I cannot do this big business with you. I cannot buy your product. But please, would you mind if I connect to someone there, as you know, to these 5 people I know in my community? I hope it will be very, very, very helpful to these guys. Na kuconnect na watu wengine labda watano au 10. Unashangaa unampata mtu mmoja, lakini kwa sababu umepresent vizuri, umeonyesha follow up vizuri, baadaye yule mtu anakuunganisha na watu wengine watano. So you wonder that these people, maybe 5 people, take action pretty quick, in spite of these people who was in the front. So referral, you have to be very, very serious, very, very curiosity when it comes to referral. Remember, create some environment that can make a guy or a person, can make you a prospect do give you some referral. Wajinga wengine wanajua kwamba okay, ukishaanza kufanya presentation, close examination, umeshamaliza kila kitu. No. Kuna kitu kinaitwa namba 6, maintaining your customer relationship. Yani maintain your customer relationship, whether amenunua product yako au ameunga kwenye kampuni yako au amekubali kufanya kazi na wewe, lakini ni lazima uweze ku maintain relationship. Mtengeneze yule mtu awe rafiki yako. Hello John, Christmas inakaribia, una mpango gani labda kuhusu wewe labda na familia yako kuweza kutoka out nini na nini? Mimi na familia yangu tulikuwa tumetoka hivi na hivi. Wewe kama rafiki yangu, nilikuwa napenda tu kujua hivi na hivi. You share some stories based on the customer type, yani type ya yule mtu. Kama ni mwanamke, okay, unaweza kumwambia okay, mambo vipi, nimepita mjini nimeona labda kuna maua ya Christmas yameanza kutoka na Christmas na hisi inaenda kuelekea kuja, ama ni Pasaka labda inakuja. Would you mind, nilikuwa nataka nikwambie tu kwamba maua yameanza kutoka kwa sababu wewe nakupenda wewe rafiki yangu na watoto, na labda pengine ungeweza kutumia huo muda wako kuweza kununua haya maua ya Christmas au maua ya Pasaka. Or you wish him happy Halloween, or you wish him happy birthday, or you wish him whatever. So you have to maintain customer relationship. Listen, always when you talk about sales, you are talking about a seduction, a seducing. You have to learn how to seduce. You are seducing, it's a seduction. You have to learn. You know, it's a seduction. It's always you have to play like a kind of game that you learn who this person is that you want to communicate, or that you want to bring them or him into your business, or you want him to buy your product. So you seduce him. And seduction always goes with sweet words, friendly words, and a lot of stuff. So listen to me. Yawezekana ukawa unajidanganya kama maybe ukisha prospect mtu mara ya kwanza unamaliza game. No. Au ukishachukua contact za yule mtu ambaye umeshamaliza game. No. Sehemu kubwa sana ya kwenye mambo ya kwenye uza, kwenye sales, sio kukutana na yule mtu, sio kumapproach, wala sio kuchukua namba zake za simu, sio kumpigia pigia, sio kwa sababu mnakuwa mnajuana, sio kwa sababu unakutana na mtu labda ambaye yuko chini kuliko wewe. Sehemu kubwa kabisa ya sales sio presentation, ni follow up, follow up. Follow up imebeba discipline and detail. Na sehemu nyingine ambayo ni kubwa sana, ni ya muhimu, maintaining customer relationship. Relationship. I may not join your business, I may not buy your product, but since you seemed to be a good friend to me, then I can inform you some another opportunities. I can pick you to new opportunities. Maybe we can come together. I can like maybe buy, maybe share into your company. Because you seemed a good guy to me. You are good at the presentation. You did a good presentation. You have been following me. So now we become very friend to me. Listen to me. You have a question, please subscribe to the channel below. Kama una swali lolote la kuhusu sales and you have a company you need an assistance on sales, you want to sell your product pretty quick. Unataka kuongeza mauzo, unataka kuongeza labda pengine of course wigo wa biashara yako. This is Paul Magola. Niandikie email hapo chini, lakini hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Paul Magola. Video moja ambayo ningependa kuweza kukushauri sana kwa wewe ambao unatazama na ulio subscribe kwenye YouTube channel ya Paul Magola ya kwenda kusikiliza ni kwamba jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kwenye uchumi mgumu. This is a pure Good and the best video for entrepreneur. Ladies and gentlemen, this is Paul Magola, Cecilia Magola, the firstborn baby boy, the coach of the business mastering. This was business mastering. You want you to master your business. We want you to do better in your business. God bless you. God bless your dream. Keep